Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Hamna mama, si basi tu leo niko na wewe na nilipopata kiofu hiki kazini. Sasa ngoja nikakae na ule bibi ndugu yangu.
Ukae na mamako unge unge.
Unipe nipe sumu za enzi zako huko. Na mzee Mabula.
Haya, ilikuwaje tena mwanangu siku ile ukurudi kabisa? Hebu nielezee kwanza nielewe vizuri.
Sawa, na wewe huwezi kunipangia mimi natakuwa nimpende nani au nisimpende nani. Naweza nikamkisi mtu yoyote anayemtaka hata kama anabeba takataka. Si unanielewa? Sitaki uingilie maisha yangu. Tena afadhali ya mimi ambaye natembea hata na huyo mfanya usafi, umemuona kwamba ni mfanya usafi. Wewe wakati unakataa kwenda kusoma nje ulikuwa unakataa kwa sababu gani? Nani anamjua humu ndani aliyokusababisha wewe usiende kusoma?
Michelle, please hear me out kwanza.
Aha, ehe.
Reason ya kwangu mimi na reason ya kwako wewe ni vitu viwili tofauti. Yaani ni vitu viwili tofauti.
Really?
Kwa nini ufanye usafi?
Ehe.
Kwa nini ufanye usafi? Kwa nini unataka kutia aibu familia?
Ni maisha yako, ni maisha yangu.
Why? Why?
Ni maisha yako, ni maisha yangu.
Of course this is your life, but I'm a part of this life.
Aha. Nani kakwambia kwamba maisha yangu ni maisha yako? Na lini maisha yangu yamekuwa maisha yako?
Isabella. Isabella.
Kwenye hoteli kuna kama mgahawa. Tulipofika pale, mimi nilikuwa nakunywa maji, yeye alikuwa anakunywa pombe. Unajua mama, mimi sinywi pombe.
Kwamba unafanya kitu sahihi.
Sana bwana. Ila nyinyi watu wawili ndio.
Sana! Nyinyi nani?
Stop calling us people.
Isabel? Isabel? Habari?
Safi. How are you, Dad?
Niko salama kabisa. Mzima?
Yeah.
Ya, nilikuwa nataka nikwambie usifikirie yale yaliyotokea. Sawa?
It's okay, I understand.
Ya. Lakini nimependa. Nimejaribu kumgongea hajafungua. Hebu mgonge kwanza. Sawa.
Amekataa kufungua mlango.
Sijui kama yupo wala. Hebu mwamshe. Sijui amelala sijui.
Okay.
Okay.
Ah, vipi hapo?
We kaka, we brother, nakuona unapita pita ofisi, unaenda kwenye ofisi ya Michelle, unatembea, ehe, unataka kuiba kule? Unataka kuiba kule kwenye ofisi ya Michelle, unafuata nini kule? Naongea na wewe kaka, unafuata nini kule kwenye ofisi ya Michelle? Unataka kuiba? Eh? Ha. Sasa kama uongei wewe utakuwa ni mwizi. Unataka kuiba kule ofisini kwenye ofisi ya Michelle kule? Unataka kuiba?
Halo.
Ehe.
Mimi niko na shida na Michelle na nimeingia ndani Michelle hayupo. Nataka kujua.
Wewe kijana wewe, inaelekea una matatizo.
Kweli kabisa.
Kichwa chako kina matatizo hiki.
Kabisa kabisa kabisa.
Hivi wewe ni kwa nini kila siku unaambiwa kitu usikii? Unavuta bangi?
Bwana, mimi na wasiwasi huyu kakimbia na sukari huko hospitali.
Ehe. Mbali na hivyo, huyu atakuwa na mapepo. In the name of Jesus, pepo la kutembea kwenye maofisi ya watu litoke.
Ngoja, ngoja kwanza. Ngoja, matatizo mimi simlaumu huyu. Na laumu wewe mwanaume.
Kabisa. Kwanza atakuwa na dawa huyu.
Hivi wewe Michelle size yako? Na kuita wewe Michelle size yako?
Hii mzee Adrian.
Kumekucha.
Hapa ni ofisini.
Kumekucha, kumekucha.
Sio baa hapa. Ukitaka dati nenda kwenye mabaa huko.
Kumekucha, kumekucha.
Ndio ukapata.
Kumekucha.
Hapa ni ofisini, hapa ni kazi tu.
Baba, nilikuwa nikumuulizia mtu ofisini ni kosa?
Wa nini wakati ni bosi wako ule? Hivi wewe unafagia chini kila siku. Unamtaka Michelle utampata? Acha mambo.
Kitu gani kinaendelea hapa ofisini?
Mtoto mpumbavu. Hana adabu ofisini.
Kwa nini?
Tukiendelea kuwa na huyu ofisi itazoeleka.
Baba, mimi nilienda ofisini kumuulizia Michelle tu, ndio yote anashangaa ametokea sijui ametokea wapi.
Michelle. Gael, nifuate ofisini.
Mama. Karibu.
Aha. Sitaki hata shikamoo yako. Kilichokufuata umefuata kitu gani hapa? Kitu gani kilichofanya uje hapa mpumbavu wewe?
Mama, nimekosea nini mwanangu? Nimekosea nini mimi?
Yaani unamchukua mwanangu unaenda kumlesha mapombe, simu zake hazipatikani. Yaani wewe sio kubaka huko pumbavu mkubwa wewe.
Kaka.
Ndio kubaka.
Mama Gael, mbona tumekubaliana jamani?
Yaani mmekubaliana umbake, si ndio?
Hapana. Mama Gael basi anipendi. Mama, tumekubaliana mimi na yeye, kwani ananifanyia hivi?
Pumbavu mkubwa wewe. Tena sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu, utoke. Toka pumbavu. Toka, toka, toka. Toka. Toka, sitaki kukuona mimi.
Mamangu, mimi naomba
Nikusamehe nini? Unaribia mwanangu, mimi mwanangu nimemlea hivyo. Kwanza hanywi pombe hata siku moja. Wewe kitu gani cha kumnywesha pombe mwanangu? Kwenda, sitaki kukuona. Kwenda hapa nyumbani kwangu. Pumbavu mkubwa wewe. Mwangalie kwanza. Kuharibu watoto wa watu za wako. Na wewe umfanye hivyo hivyo.
Gael, kwa nini kuna kelele hivi ofisini? Kuna nini? Hebu niambie shida ni nini?
Unajua bosi, mimi nashindwa kuelewa Alan na mzee Adrian mimi nimewakosea kitu gani? Kwa sababu wamekuwa nikiniandama tangu nimefika kwenye ofisi. Lakini kwa kweli leo mimi nilikuwa nimekuja, nimekwenda ofisini kwa Michelle kumwangalia kama amefika. Bahati mbaya sikumkuta. Ndio kurudi kumuuliza Alan, anaanza kuniambia na kuona unapita pita hapa, wewe sijui unataka kuwa utaiba ofisini hapa sijui. Ndio anatokea mzee Adrian ananiambia nimeshakuonya uachane na Michelle, uachane na mwanamke wangu.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Sasa mimi nashindwa kuelewa baba, kuna kitu gani kinaendelea hapo?
Gael, unataka kuniambia wewe unatoka na Michelle?
Ndio baba.
Hebu niambie, tangu lini?
Jana ndio wamenikubalia rasmi kuwa wachumba.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Lakini baba, Michelle ni msichana mrembo, mkarimu na ana roho nzuri, anacheka na kila mtu, awe namfahamu au kutokumfahamu. Na mimi nilipokuja hapa.
Stop. Umeona nyinyi vijana, umekuja kwangu vizuri sana kuniomba kazi. Nimekupa kazi kwa sababu pia ulionyesha ukarimu kuniokotea vitu vyangu. Kumbe nimekupa njia ya wewe kutongoza binti zangu, si ndio?
Hapana baba, sio hivyo, sivyo hivyo kabisa unavyofikiria.
Ni vipi sasa?
Baba, mimi Michelle ananipenda na mimi nampenda.
Kelele! Wewe umeona kabisa kweli binti yangu anaweza akatoka na wewe? Kweli? Gael, kweli? Jiangalie, kweli? Sasa sikiliza nikwambie. Kuanzia leo sitaki kufanya kazi tena hapa.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Baba,
Naomba urudi nyumbani.
mzee wangu,
Nenda nyumbani ukakae.
sasa mzee wangu
Nasema hivi.
mimi nimekusaidia kwa.
Nenda nyumbani. Go. Tena uachane na binti yangu. Go.
Maisha bwana. Oya, we mzee vipi? Ngoja nikwambie.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Sikia kwambie kitu eh? Kiko wapi sasa? Nilikwambia lakini kiko wapi? Umepoteza mama na mtoto wake na kazi umepoteza. Ulijifanya mjanja ndugu yangu, ofisi za watu hizi eh? Umeenda kwa pupa. Ona sasa kiko wapi? Mashavu yamekutoka. Umeingia kwa pupa kaka. Hizi ofisi za watu. Usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza. Kazi iko wapi? Umepoteza kazi, usijifanye mjanja. Kazi yenyewe uliingia kwa bahati mbaya, eh? Kwa kuokota pochi. Bado hapo ofisini ukajifanya wewe ndio kidume unakimbia mwenyewe ofisini hapa eh. Wewe ndio mwanaume handsome boy. Sisi wanaume tuko hapa, ulifikia hatuone wale watoto wa kike. Wadada wazuri hatuone. Nenda kawaambie wenzako huko. Bila hivyo singekuwa nauza mkaa huko. Maisha ya bana eh? Ongea sasa, siko na bishabisha. Sema sisi ndio wajanja. Fanya mjanja kwenye ofisi za watu. Eh. Afu wewe unadharau sana wewe. Mimi naongea afu naondoka. Huna elimu yoyote. Elimu yenyewe form 2. Kazini umeingia kwa bahati mbaya. Umeokota kapochi afu unaondoka. Hapo tu huna elimu na dharau. Je, ungekuwa na elimu? Usicheze na watu wa Mbeya wewe. Ukicheza napita kama upepo. Enya. Unajifanya mjanja. Sisi ndio wajanja. Umeingia kwa pupa kwenye ofisi za watu.
Kiko wapi sasa? Kaokote makopo huko.
Yaani simuelewi. Hayupo, yani sio kama Michelle yule wa zamani.
Kisa Gael.
Kisa Gael.
Hivi Isabela, kwani
Sitaki stori nyingi. Unataka kesi gani umwache dada yangu?
hakuna thamani inayoweza kupima upendo uliokuwa nao kwa Michelle?
Kwa kweli na sisi hauna thamani ya kuweza kuingia katika hii hekalu.
Hivi kwa nini usifanye mambo mengine? Kwa nini kila siku Gael?
Hujui kilichokuleta hapa Kapalalai eh? Unanitafuta eh?
Ah. Sasa kwani mimi kitu hapa nimefanya ni kosa gani? Eh? Mimi nimefanya kosa gani kumfungulia mgeni?
Kwani nilikutuma kamfungulie mgeni?
Ooh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.